Shalom, shalom kanisa. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu ametupa kibali kufika mahali hapa siku ya leo. Tumuinue, tumtukuze yeye, maana anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami namshukuru Mungu kwa kibali hiki alichonipa kusimama mbele zenu, maana ni Roho Mtakatifu huyo ameamua kufanya hivyo kupitia mtumishi wake, mtu wa Mungu. Ninambariki Roho Mtakatifu, ninambariki Mungu Baba kwa kibali hiki alichonipa, na ninamshukuru mtu wa Mungu kwa kibali hiki ameachilia kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku nyingine nzuri, ni siku ya maombi na maombezi. Tunaenda kujifunza neno letu la leo Mungu aliotupa ili tupate kujua, tupate kuelewa, kwa maana kila wakati sisi ni wanafunzi tu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo linasema, kichwa cha habari, Mungu amesikia kilio chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesikia kilio chako. Kuna mambo matatu kwa kusikia kilio chako Mungu. Jambo la kwanza anasema maanisha. Maanisha kiroho, maanisha kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umaanishe unavyokuja mahali hapa mpaka Mungu asikie kilio chako, manake kutoka ndani ya moyo wako umaanishe kwamba unatafuta nini na unamtafuta nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu bila kumaanisha toka ndani ya moyo utakuwa kama vile unajifurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili linasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utengeneze mambo ya nini? Ya nyumbani mwako. Ninaamini kila mmoja anajua kutengeneza manake ni kujisafisha, uangalie mahali gani palipobomoka ili utengeneze, ili uwe sawa na nani? Na Mungu aliye hai, ili asikie maombi yako, asikie kilio chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu linasema vua matendo yako. Kuna matendo unakuta unayoyafanya hayampendezi Mungu. Kwa hiyo anasema vua matendo yako maovu unaoyatenda unapoingia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini ninaeleweka, kwa maana kila mmoja anaelewa kuvua manake nini. Manake acha, acha, tengeneza njia zako na Mungu, tengeneza mapito yako na Mungu. Unavyokuja hapa maanisha kama mwezi huu wa kinabii umetolewa na mtu wa Mungu kwamba fanya jambo kwa kumaanisha. Manake maanisha toka ndani ya moyo, maanisha kiroho, hata kikazi zako unazozifanya, maanisha kufanya kwamba ni kazi inaitegemea, hata kama unapata 200, 100, maanisha kwa ndani kwamba nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiroho maanisha kwamba ninaenda kusali, si kwamba naenda kwa ajili ya mtu wa Mungu anione ninavyoingia kanisani ama kutoa sadaka anione. Maanisha toka ndani ya moyo wako kwamba namtafuta Yesu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo letu ndio liko hivyo, Mungu amesikia kilio chako, ila kuna mambo hayo matatu: maanisha, kufanya unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalie katika kitabu kitakatifu wakina nani walimaanisha na walipata majibu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili sura ya 20. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba mwako, maana utakufa wala hautapona. Mstari wa pili, Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sana jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na katika moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamujia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Sita tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikia Hezekia aliugua. Alikuwa anamjua Mungu, lakini kuna kitu alichokifanya kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliugua, akaambiwa usipotengeneza mambo ya nyumbani mwako hakika hutakufa. Akaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani kwako, tengeneza njia zako ulizonazo. Inawezekana hata sisi humu tulipo sasa hivi kuna mambo tumenenda kinyume na Mungu wetu aliye hai. Tunaambiwa tutengeneze, kusikia kilio Mungu anataka kusikia. Umemrudia yeye? Umetengeneza njia zako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa aliambiwa tengeneza, hakika utakufa, hautapona. Alitumwa huyu Isaya kuja kumwambia kwamba, maana alikuwa na muda mrefu yuko kitandani amelala, anaumwa, lakini aliomba, naona kwa akili zake, lakini hakupata majibu. Lakini alipotumwa mtumishi wa Mungu Isaya kuja kumwambia, hakika Ezekieli, kama hautasikia kilio cha Mungu, kama hautamuomba Mungu, kama hautatenda au kama hautatengeneza njia zako, hakika utakufa. Tunaona Hezekia alisikia ujumbe uliotolewa na Mungu kupitia nabii wake. Alisikia Hezekia alikuwa kitandani, ilibidi ashuke chini, anyenyekee. Akalia sana, akamwambia Mungu, Mungu nisaidie, angalia sadaka zangu, angalia nilivyojitoa mbele zako, angalia nilivyokuwa mkamilifu. Inawezekana mwanzo alikuwa anamjua Mungu, alikuwa mkamilifu sana, lakini kwa baadaye naona maisha yake alienenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi tumo humu, jinsi tulivyoanza na Mungu siku ile ya kwanza ya kuja kujikabidhi kwa Bwana Yesu, kwamba Yesu, nimekuja mbele zako, ninajisalimisha, nasalimisha kila kitu. Hatukumbuki ile siku ya kwanza kufika mahali hapa kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, Mungu ulimwambia nini? Ulimtamkia nini? Inawezekana ulimwambia Mungu, ulikuja na hitaji la mtoto, kwamba nikipata mtoto nitakutumikia, lakini mpaka sasa hujainuka wala hujasimama kumtumikia. Sasa kuna mapito yanakupitia, unasema ni shetani, lakini si shetani. Mungu naye huwa na fimbo yake, hupiga mtu. Unaweza ukaona laumu, unasema ni shetani, kumbe sio shetani. Saa zingine ni fimbo ya Mungu kulingana na lile agano lile la kwanza uliolitoa na Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kujua hapa Ezekieli alitamkaga nini ile siku ya kwanza ya kuokoka, na ndio maana alikuja kuchenjeuka, ndio maana akaugua sana. Lakini kwa upendo wa Mungu alimtuma nabii wake ambaye ni Isaya kwamba nenda kaseme na Ezekieli. Akaenda kusema naye, akamwambia Mungu amesema hakika utakufa kama hautatengeneza. Wengi tumo humu, kuna mambo tumeyatenda kinyume na Mungu, Tunatakiwa tutengeneze njia zetu, hata kama Mungu amesikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kila ombi unaloliomba kwake analisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unachokiomba usiseme kwamba Mungu hanisikii. Kila unachokiahidi kwa Mungu, Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukakaa hata miaka bila kujibiwa, ukajua kwamba inawezekana huyu Mungu hanisikii, inawezekana huyu Mungu mimi hanioni. Mungu kila neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu analiona na analisikia, ila yeye anasema anajibu kwa wakati wake na anajibu anavyotaka mwenyewe. Si kwamba umwambie iwe umulazimisha jibu unavyotaka wewe, bali anajibu anavyotaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaambiwa jioni ya leo tutengeneze mambo ya nyumbani mwetu, tumaanishe kwamba namtafuta Mungu aliye hai wa madhabahu ya ukombozi na urejesho, ama nimeenda kumuona mtu, ama nimeenda kwa ajili ya mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kuna watu tunakuja hapa tunaonekana kama vile wengine tunakuja kwa ajili ya mtu wa Mungu atuone kwamba ameniona leo nimetoa sadaka. Hapana, wewe maanisha kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakavyojitoa kutoka ndani ya moyo wako kwa ajili ya Mungu aliye hai, anayemtumikia mtu wa Mungu, lazima atakuwa pamoja na wewe, hawezi kukuacha. Ndio maana tunaambiwa kwamba kuambatana sio kuambatana mpaka akujue, akuone mtu wa Mungu. Kuambatana na mtu wa Mungu maana yake ni kushika yale anayokuagiza na unaenda unayafanyia kazi, ndipo utakapoambatana na roho wa mtu wa Mungu anayeishi naye ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba uwe karibu naye kwamba mimi kila wakati mtu wa Mungu nimuone nimuone. Hapana, shikilia kile anachokifundisha, ndipo utakapoambatana na roho wa Mungu aliye naye mtu wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa, kuna watu tuna vilio humu, wengine mpaka sasa wana muda hawajapata mtoto, lakini bado wanasema mimi ni shetani amenishikilia. Saa zingine kuna mambo ulionayo wewe mwenyewe, hebu tengeneza njia zako kama Hezekieli alivyoambiwa, tengeneza na wewe njia zako ili upate mtoto. Kuna wengine hapa bado maisha tunalia bado ya shida, nasema hivi, mimi Mungu hanioni? Mbona nina miaka mingi niko mahali hapa lakini sijawahi kumuona mimi Mungu amenitendea hivi. Anatenda kwa wale tu, anatenda kwa yule, kila siku yeye anashuhudia, mimi nina nini? Kumbe saa zingine kuna kitu kipo. Jioni ya leo tunakumbushwa, tunaambiwa tengeneza mambo ya nyumbani kwako. Ni kitu gani ulichokifanya kinyume na Mungu? Mkumbushe Mungu, mwambie Mungu. Kama hapa Hezekia alisema, angalia nilivyoingia nyumbani mwako kwa ukamilifu. Alikuwa mkamilifu, lakini kwa nini aliugua? Lakini kwa nini Isaya alimfuata akamwambia tengeneza mambo ya nyumbani kwako? Na sisi tunaambiwa jioni ya leo, maanisha unavyokuja mahali hapa, fanyeje? Maanisha kutoka ndani ya moyo wako, maanisha kila kitu unachokifanya, maanisha hata kama una huduma mahali hapa, sio fanya huduma kwa kujionyesha sisi tukuone kwamba unamtumikia Mungu. Toka ndani ya moyo wako maanisha Mungu yupi unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mafundisho tunafundishwa sana, lakini watu bado hatujaelewa, na mpaka tunajikuta tunatangatanga, tunakimbia huku na huku, kila madhabahu unaikimbilia, unataka ukajibiwe. Kila madhabahu unaikimbilia, unataka ukajibiwe. Mwana wa Mungu, napenda nikwambie hivi, siku ulipojisalimisha mara ya kwanza mahali hapa, uliandikwa katika kitabu cha uzima cha mahali hapa cha Mungu aliye hai. Ukienda katika madhabahu nyingine ya Mungu ambaye hajulikani, hata jibu lako huwezi kulipata hata siku moja. Utakimbia sana kila madhabahu. Kama Mungu alikupanda kwenye madhabahu hii, Utaondoka, utakimbia, utatangatanga, lakini mwisho wako utaishia pabaya. Na ndio maana hapa aliambiwa kwamba tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Hatujui mimi na wewe alikosa nini huyu mtu. Mimi na wewe sijui wewe umekosa nini kwa Mungu ama mimi nimekosa nini kwa Mungu. Mpaka siku ya leo Roho wa Mungu kasema tutengeneze njia zetu, tutengeneze mambo ya nyumbani mwetu. Tunatakiwa tumwangalie Mungu, tuombe, tulie sana, kwa sababu tunaona hapa anasema aliomba sana, alimwambia ule mstari wa 3, na kusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyo kwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatupasa na sisi tulie sana juu ya nchi yetu ya Tanzania. Yatupasa tulie sana na mji wetu wa Kahama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amesema kwamba amesikia kilio chetu wana Kahama, amesikia kilio chetu wa Tanzania. Inabidi tumuombe sana Mungu. Tumuombe sana, tumkumbushe, tumwambie kumbuka sadaka zangu, kumbuka nilivyo mkamilifu mbele zako, kumbuka ninavyokucha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukanijibu nami hata haja ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuomba, lakini Mungu alivyo sio mchoyo, alisikia kilio chake. Akamwambia, nimesikia kilio chako, nitakuzidisha tena, utapona, hautakufa, nitakuzidishia miaka 15 utaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, sisi jioni ya leo tunaomba nini kwa Mungu wetu? Tunamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasa tumaanishe. Tumaanishe wana wa Mungu. Unachokitafuta mahali hapa maanisha. Si kwamba kutue tunaona tu kwamba huyu yuko hivi, huyo yuko hivi, lakini ndani ya moyo wako unachokitafuta hapa hakipo. Tunakuona kimwili kwamba unamtaja Yesu, shalom shalom, lakini ndani ya roho yako hujamaanisha kumtafuta Mungu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyeje? Tumaanishe, ili Mungu wetu atujibu hata haja ya mioyo yetu, ili atutendee yale tunayohitaji kwenye maisha yetu, kwamba tunataka nini. Ndio maana tunamuona hapa mtu wa Mungu, yeye alimaanisha, alilia sana. Alilia sana mpaka ule mstari wa 4 anasema kwamba ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia. Mstari wa 5 akasema, rudi. Roho wa Mungu huyo akamwambia Isaya, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, mkuu wa watu wangu. Na alikuwa ni kiongozi wa watu ambao ni watu wa Mungu. Alikuwa ni kiongozi wa watu. Anaambiwa rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako, kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Je, jioni ya leo kuna watu wako kitandani wamelala, wanasikia kila siku neno la Mungu. Mtu wa Mungu kila saa, kila wakati yuko kwenye redio, usiku, mchana, yuko anahubiri. Watu wanasikia wako kitandani, lakini bado hajakubali, bado hajakubali kukiri kuacha zile njia zake alizonazo kwamba hii ni iache, ili amuone Mungu akimponya. Lakini jioni ya leo Roho wa Mungu anasema, wewe uliyelala kitandani, uliyepigwa miaka mingi, hebu tengeneza njia zako ulizonazo, ili Yesu akuinue kuanzia hapo kitandani ulipo, akuinue kwenye maisha yako, ili aseme na shida zako, ili aseme na kila kitu ulicho nacho. Anasema anasikia sana, lakini sasa njia zetu, tuna njia gani kwa Mungu? Tuna njia gani? Tuna mapito gani kwa Mungu wetu? Tumaanishe tunavyojionyesha kwa nje kwamba ninaye Yesu nimembeba, basi na kwa ndani tumaanishe tunaye Yesu tumembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaonekana tuko tunamjua Yesu na tena tunamfahamu kabisa kwa akili za kimwili na kwa vazi la nje la kimwili, lakini kumbe ndani ya roho hatujamjua Kristo Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakimbia mara kwenye mafuta, mara kwenye maji ya rangi, sijui ya rangi gani, tunakimbia kimbia kwa sababu hatujamjua, hatujakubali kabisa. Nikubali ili aingie ndani, nimaanishe kwamba Mungu wangu huyu niliye naye, nimaanishe ili anihudumie. Na Mungu naye hujibu kulingana na mtu anavyomuona toka ndani ya moyo wake. Mungu hawezi kukujibu kulingana kukuangalia tu kwa mwili tunavyokuona sisi kwa mwili wako ambao ni vazi lako la nje. Hawezi kujibu. Mungu anaangalia moyo wa mtu kwamba amemaanisha nini, amejikanaje kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Hezekia aliomba kwa kumaanisha. Alikuwa amelala kitandani akageukia ukutani, akalia sana, akamaanisha kwa Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka sadaka zangu. Je, wewe na mimi hapa tunatoa sadaka kila siku. Sadaka yako unayoitoa Mungu anaikumbuka? Mungu anaitambua? Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yako unayoitoa Mungu anaitambua ama Mungu anaikumbuka? Ama unajifurahisha tu kwa macho kwamba nimetoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tumaanishe hata hiyo sadaka unayoitoa ili Mungu ianze kunena ile sadaka tu kabla ya wewe, ile sadaka Mungu anene nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutengeneze njia zetu, tutengeneze mambo ya nyumbani kwetu. Tuna mambo watu tulionayo, lakini hatutaki kukiri na kukubali kwamba kweli huyu Yesu niliye naye anaweza kufanya mambo makubwa. Hatutaki. Tunamtaka Yesu aliye hai, lakini na mambo yetu yale bado tunayo kwenye majumba yetu. Kwa ndio maana tunajikuta tunaamulia kutangatanga. Kila madhabahu unakimbia, kila madhabahu unaenda. Mwana wa Mungu, nikwambie, ukishaweka agano na Mungu, huyo mmoja ni huyo huyo anabaki kuwa Mungu wako. Ukienda madhabahu nyingine hawezi kufanya.
Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Haleluya. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaharibu, lakini sikuona mtu. Jamani, Mungu hajaona eti watu, hajaona mtu. Ni kweli eh? Hapa mimi nilipiga kelele peke yangu. Leo mchungaji mmoja alinipigia simu akaniambia hivi, baba, nimekusikia, ninakupongeza kwa sababu ulipiga kelele. Unajua ile kelele tuliyopiga imeokoa nafsi za watu wengi. Wale ambao hawasikii hao walizamia huko, na leo hamuwaoni wako humu. Ukiona huyo karudi ujue amepona. Amen. Lakini wale ambao hawajarudi ujue ndio moja kwa moja ndio imeenda hiyo, wanasema imeenda hiyo. Na ukiona mtu ameenda kwenye madhabahu tofauti ujue yani huyo ndio moja kwa moja, yani ndio anaenda kukufa. Tulia kwa Yesu, tulia kwa Bwana. Unajua, ngoja niwaambie, jambo lolote unalolihitaji ukitumia akili zako halitafanikiwa. Lakini jambo lolote unalolihitaji ukimtegemea Mungu utafanikiwa. Ndiyo siri hiyo.
Wengi tumejaribu jaribu vitu vingi kutumia, lakini havikutusaidia. Tulipotulia kwa Bwana, hatimaye tukachomoza, tukatoboza, tukatoka mahali tulipokuwa tumefunikwa. Haleluya. Mbegu yoyote ikitaka kuota, haijali udongo uko kiasi gani juu yake, itausukuma utatoka. Na leo wewe sukuma udongo uliofunika maisha yako, utoboe, utoboe. Amen. Nimejifunza katika maisha, ukitumia nguvu zako za mwilini huwezi kushinda. Ukimtegemea Mungu utashinda. Nilipokuwa nasoma pale habari ya mshale wa Bwana wa kushinda, Mungu alimuuliza yule mfalme, umetumia mishale mingapi? Akasema nimepiga mishale mitatu tu. Kamwambia, si ulikuwa nayo mingi? Ungepiga hata mara sita hata mara saba ungeweza kuhamisha wale maadui zako. Ndio maana ya kumaanisha. Kumaanisha ni kudhamiria kufanya jambo kwa ajili ya Mungu, ili Mungu ashughulike na jambo lako ulilonalo. Na hapa Mungu anasema, nami nikatafuta miongoni mwao, sikuona mtu aliye tayari kusimama mahali palipomomoka. Wewe ndio utakayesimama kwa ajili ya familia yako. Angalia, watu walijaa sana siku ya jambo letu, wakadhani jambo limeisha, jambo linaendelea. Na leo sikupiga debe kwamba kuna jambo letu, kuna jambo letu. Niliamua kusema tu leo tutakuwa na semina ya maombi na maombezi, na wengine wameisha tosheka. Yule mfalme aliridhika na mishale mitatu. Usiridhike na maombi uliyoyaomba. Na ndio maana Yesu amesema imetupasa kumuomba Mungu wala tusichoke wala tusikate tamaa, tuendelee. Tumia mshale ulionao leo kwa ajili ya adui zako. Maadui wanajipanga kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Unaweza ukasema mimi sina ugomvi na mtu. Kama una adui, maana yake Mungu hayupo. Mahali alipo Mungu na maadui wa mahali ambako hakuna Mungu maadui hawapo. Sijui mnanielewa? Mahali palipo na Mungu kuna nani? Sasa tunawezaje kuitwa washindi? Unaitwa mshindi kwa sababu umepigana vita, umeshinda. Taifa la Israeli toka limeanzishwa mpaka leo wanapiganaga vita. Kama wewe unasema vita vimeisha, maana yake unakaribia kufa. Mwambie jirani yako, una vita? Muulize, una vita? Unayo una? Au vita vimeisha? Vita vikiisha na maadui wakaisha, maana yake yani hiyo ndio imeenda. Lakini kama vita vipo, maadui wapo, ujue bado unaendelea kui. Na ukiona bado hitaji lako halijajibiwa, maana yake bado endelea kutarajia. Kufanyaje? Kutarajia. Ndio siri ya Mungu. Mimi nilipopata taarifa hizi juu ya watesi wale, unajua nilifadhaika nikashindwa kula. Nikasema hivi, hawa watu kumbe wako mwilini kiasi hiki. Lakini baadaye nilisema hivi, vita ni ya Bwana. Vita ni ya nani? Ya Bwana. Na kwa sababu ni ya Bwana, sisi tunachotakiwa kusimama ni kusimama na Bwana ili yeye atushindie, atupiganie, tunyamaze. Hiyo ndio siri. Kwa hiyo Mungu anakutafuta wewe usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya ndoa yako. Usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya watoto wako. Usimame mahali palipobomoka kwa ajili ya familia yako. Tunakotokea sio kuzuri. Wengi hapa, wengi wetu tunatokea kwenye familia mbaya. Na hakuna familia nzuri ambayo unaweza ukajivunia ukasema hii ni familia ya Mungu kabisa, kule hakuna wachawi. Wapo. Na watakao kumaliza ni wachawi wa nyumbani kwenu, wala sio wakahama. Mchawi wa Kahama wewe hawezi kushughulika na wewe, ni wale wanaotokana damu moja na wewe. Simama mahali palipobomoka kwa ajili ya hao ambao wanatafuta kukumaliza, ila usihofu.
Wala usiogope. Bwana yuko pamoja nasi kutupigania vita vyetu. Anaposema akatafuta miongoni mwao wala hakuona mtu, maana yake katika Israeli waliamua kumwacha Mungu. Ukimwacha Mungu, anapokuja ili usimame mahali palibomoka kwa ajili ya taifa, anakuta wewe uko kwenye biashara kama wenzetu wanavyofanya biashara. Wanasema wanamtumikia Mungu, alafu wanaacha watu maskini, wanaendelea kulia na kutaabika, na wala hiyo biashara yao haiwasaidii watu. Tena mimi nawashukuru hata wale wasiokuwa na imani wanauza maji ya jambo. Hawadanganyi kwamba maji hayo ukiyanywa unapata upako. Wanajua ni ya kumaliza kiu. Lakini nguru mbili wako humu, wako tayari kunywa maji ya upako. Enzi. Na hilo sitaacha kulisemea mpaka ukereke uniache hata kuniacha. Kuna mama pale alikuwa anasali kwa mama mmoja. Yeye alikuwa anawapa kitambaa tu. Anasema chukua kitambaa, chukua kitambaa, weka kichwani. Pesa zije, pesa. Pesa zinaweza kuja kwa kuweka kitambaa kichwani. Inawezekana? Mume, kuna siku alikuwa na maombi ya kisulisuli kuleta wanaume, kuleta kutoka upepo wa mashariki wa kisulisuli. Haya, pokea wanaume. Amen. Hivi kweli mwanaume akiletwa na kisulisuli atakuwa mwanaume? Si takataka hiyo? Ni takataka eh? Jamani, hizi imani hizi za kutudanganya hizi ni mbaya, si ndio? Sisi tusimame na Yesu, tusimame na neno lake. Amesema maneno yangu yakikaa ndani yenu na mimi nitakaa ndani yenu. Ombeni lolote mtakalo na mtatendewa na Baba yangu aliye mbinguni. Sasa neno la Mungu kweli tunaliacha pembeni, tunafata maneno ya uongo. Ndio maana akatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka, hakumuona wa kusimama kupiga kelele, kuambia watu huyo mwizi anakuja, jihadhari. Nilikuwa naangalia klipu moja tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu, tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu, katika jimbo la Hawaii kuna mji unaitwa Maui kule Marekani. Nikwambie kilichotokea. Uliteketea wote, mji wote katika jimbo la Hawaii. Magari yote, nyumba zote, mpaka na boti zilizoko baharini ziliteketea kwa muda wa masaa machache. Fikiria, na taifa la Marekani wana vyombo vya kuzima moto, moto huo hawakuuzima. Kwa nini Mungu alikasirika? Alikasirika kwa sababu hakuna watu wanaomsikiliza nani? Wana mambo yao, wana biashara zao, wana starehe zao na anasa zao. Usiwaguse, wacha wale maisha. Wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane. Mungu amekasirika. Na siku moja hata Tanzania kuna jambo linaweza likatokea. Ukiona kuna ajali za moto mahali zinatokea, usije ukafikiri ni moto, ajali za moto. Kuna jambo Mungu anaonya. Fikiria mji mkubwa wa kitajiri namna ile, magari yamepangwa kuanzia hapa mpaka kule Phantom, yote yameungua yote. Boti zimeungua zile za yachi. Maana matajiri wanakuwa na boti za kutembelea baharini, kurelax, kuna vitanda mle, kufanya anasa zote. Zimeungua. Za uvuvi zimeungua. Wale waliokuwa makini walikimbilia wakakaa katikati ya barabara, na barabara nazo zimepishika moto, wakapona watu wachache. Nafikiri hao labda hawamtumikii Mungu bahari. Mungu anatafuta mtu mmoja asimame kwa ajili ya nchi hii, kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya watu wake. Wewe unaweza ukasema maneno machache kwa ajili yako, ukasema maneno machache kwa ajili ya taifa, ukasema maneno machache kwa ajili ya mji Wakahama. Ukasema maneno machache kwa ajili ya familia yako, Mungu atasikia. Haleluya. Jumapili niliwaambia watu ambao waliamua kumkufuru Mungu. Nilitoa mfano wa binti mmoja alikuwa na marafiki zake, ametoka kulewa na rafiki zake, wana gari la kifahari, wamepigwa, wako mbwa nzwa, wanasema nzwa. Mama yao akawaangalia akasema, hapa shapoteza hapa, ngoja mimi niwaombee mbele za Mungu ili wafike huko wanakofika. Wanangu, njoo mchukue na mayai. Akawawekea mayai kwenye buti. Wakati anamaliza kuomba anasema, Mungu wangu awatangulie. Binti yake anamwambia hivi, huyo Mungu unayetuambia tutangulie hana nafasi ya kuingia humu, tumejaa, labda akae kwenye buti huko. Mama akafadhaika. Jamani, mimi nawaombea, nawatakia safari njema pamoja na ulevi mliopiga. Akae kwenye Narudia, tray ya mayai ndio iliyochukua nafasi ya huyo Mungu ambaye alikaa kwenye buti. Yai hata moja alikubomoka wala tray ya mayai haikuchanika. Wao wakachanika chanika na gari ikaboneka boneka, tray ya yai na mayai hayakupasuka. Mungu huyu ni Mungu wa ajabu sana. Kama ungekuwa unamuishi huyu Mungu, wala usingetangatanga kutafuta vitu visivyoweza kukusaidia kwenye maisha yako. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Ukidhihaki, ukadharau kile tunachokufundisha, ukasikiliza akili zako mbaya, utapoteza kila kitu. Wangapi wako tayari kusimama mahali palipobomoka? Mimi leo nataka tuombee nchi. Kesho tutaombea mambo yetu. Kwa nini ninakwambia tuombee nchi? Kuna mvua nyingi itakuja kunyesha juu ya nchi. Mvua itakaponyesha, madaraja yatabomoka, njia za usafiri zitaharibika, na pengine hata nyumba nyingi zikaezuliwa au zikazamishwa na maji. Lakini kwa sababu Mungu alisema na sisi toka mwaka jana kwamba tutakuwa na mvua ya kutosha, na watabiri wa hali ya hewa wamethibitisha kila ambacho tulikiona toka mwaka jana, basi sisi tumuombe Mungu kwamba walio wake anawajua wapone na hiyo hatari ya mvua kubwa inayokwenda kunyesha juu ya nchi. Jambo la pili, tutaiombea nchi yetu na taifa letu. Nchi ni hivi vitu mnavyoviona, majengo na ardhi, lakini tunaposema taifa ni watu walioko katika nchi, ndio taifa. Sisi ni taifa la Watanzania, si ndio? Lakini tunakaa kwenye nchi ya Haleluya. Na katika taifa pia kuna viongozi, na viongozi tuna kila sababu ya kuwaombea ili wasije wakapotoka au wakapotoshwa, tukajikuta tumeingia kwenye vita au migogoro ya kikabila au ya kisiasa. Haleluya. Kwa nini ninasema hivyo? Nchi kama nchi inategemea ulinzi wa kiungu, sio ulinzi wa bunduki. Narudia, nchi kama nchi au taifa kama taifa halitegemei bunduki na mizinga na magari na ndege. Inategemea ulinzi wa nani? Wa Mungu aweze kuliatamia taifa. Nimetoa mfano wa Hawaii, jimbo lote na mji wake umeungua. Sasa ina maana kwamba Wamarekani walikuwa wamelala na vyombo vya usalama vinavyozima moto havipo. Marekani wana vizima moto vyote vya baharini, vya anga na vya nchi kavu, lakini hata magari ya zima moto yaliungua. Ujue sasa Mungu alivyo. Siku moja nilikuwa naangalia kwenye mji wa Maka, ilinyesha mvua ikaingia mpaka kwenye msikiti, ikafunika na mahali pale penye kaburi. Na siku moja walikuwa wanaabudu, wameenda ile, sijui ilikuwa ni saa ya jioni, Ile sala ya jioni, mende walitoka kwenye ardhi na kwenye sakafu wakajaa. Hawakufanya ibada siku hiyo. Ngoja mimi nikwambie, hawakufanya ibada. Yaani hata unaona kwenye vigae mende anatoka. Yaani mende walikokuwa anatokea mpaka unashangaza. Ari yote sakafu ilikuwa mende tu. Wale wanaoinama na kuinuka wanaingia, wewe si unajua mende anaingia wapi? Wanainuka na kuinama, hakuna cha kuinama. Mende wanaingia huko chooni, walikimbia na kuambia uwezi. Mashati yote yanajaa mende. Mungu anaweza kufanya mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, na anataka kuonyesha ukuu wake, na anaweza akatumia kitu chochote kukufundisha. Haleluya. Tumeona matukio mengi yanatokea, na hasa mwaka huu. Mwaka huu umekuwa na matukio mengi ya kushangaza. Amen. Kwa nini? Mungu anataka ajionyeshe kwamba yeye ni mwenye nguvu. Mungu ni mwenye nguvu au sio mwenye nguvu? Ehe. Jamani, hebu tumuogope Mungu. Tusiseme tumuogope Mungu, tumuogope Mungu kuanzia kwenye nafsi yako, huko umebeba nini? Mkiri yeye, naye atakupa haja za moyo wako. Mtegemee yeye, naye atayanyosha mapito yako. Muamini yeye ili aweze kukupa matarajio yako au majibu yako. Haleluya. Kuna wimbo nilikuwa napenda sana, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni aitwe nani? Kwa kuwa yeye ndiye Mungu. Haleluya. Yeye ndiyo nani? Vyote fanyeni, sema unavyosema, ringa unavyoringa, kuwa tajiri, nyanyasa watu, tapeli, dhurumu watu, lakini Mungu akiamua kupiga anapigaga, huwa abipu wala abipiwi. Kama umeamua kuja kusimama mahali palipobomoka, maanisha. Na mwezi huu lazima tumaanishe. Na ndio maana nilisema hivi, mimi mtu anaweza akawa ananiona hapa ninapiga kelele, wale wanasema Mwemezi ana wivu, naye ametuchosha tusipate miujiza. Mimi sijakukataza usipate miujiza. Eti mimi nimemkataza mtu asipate miujiza? Lakini mimi ninakwambia madhara utakayoyapata kutokana na hayo unayoyaamini au unayoyakimbilia. We muamini nani? Ukimwamini Mungu, Mungu hachelewi wala akawii wala hawai. Atakupa sawasawa na haja ya moyo wako kwa wakati wake. Usimlazimishe Mungu kwa sababu una shida. Na hapa kuna watu wengi walikuwa wanakuja, yani anaanza kupiga simu, anatuma meseji, anakuja mpaka redioni, anasema nataka nikwambie shida yangu kwanza kabla hujaniombea. Na mimi nilivyo namwambia nyosha wapi? Madhabahuni. Kwa sababu pale yule ni mwemezi yuko mwilini, anaweza akakujibu saa yoyote vyovyote anavyovijua, lakini akifika hapa anategemea uongozi mwingine kwa ajili ya watu na shida zao. Haleluya. Sasa ukisha mwambie aje hapa, anakaa kula anasubiri umuite ili mkae chemba akwambie. Mimi sio wa hivyo. Mimi matatizo yote na shida zako wewe semea hapa hapa tu mbele za wa. Ukisema hapa hapa jambo lako hata kama ni kubwa linaisha. Lakini ukitaka kunifuata kule chemba, nitakujibu kibinadamu, alafu utapata majibu na wala nitakuombea kwa kukuridhisha. Ni sawa sana kupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa, huwa inatakata, inanawiri, inameremeta au yanateleza. Haleluya, haleluya. Hebu tumaanishe leo, kama tumeamua kuja kwa Yesu, haijalishi una tatizo gani ambalo linakusumbua. Na wakati mwingine mimi watu wengine wanatoka hapo wanasema, tulienda kwa Ezekieli. Sasa unajiuliza unaenda kwa Ezekieli kufanya nini? Hivi kila siku utakuwa unaenda kwa Ezekieli kweli? Ina maana Ezekieli sasa ndio ana Mungu kuliko hapa? Hivi watu hapa wakoje? Vichwa vimekaa kama miguu.
Eti kuna watu wana vichwa kama miguu. Unajua miguu inaweza ikakupeleka mahala ambako hukutarajia, ukajikuta umeenda kwenye msiba wakati hukutakiwa kwenda msibani. Ndio Ezekiel ni mwanangu hapa, ni mimi nimemtuma kule, lakini sasa utulie. Siku zote kabla hajaondoka ulikuwa unamfuata kule nyumbani, sasa hivi yuko huko. Hebu tulia basi hapa. Na mama amewaambia mtulie. Ukitulia mimi nakwambia hivi utapata majibu yako tu kirahisi. Kirahisi. Na ndio maana mimi nimewambia hivi, mimi hata leo nikipata tatizo sipigiagi watu simu. Tamwambia mmoja, jamani nimepata tatizo, basi maisha. Alafu Mungu mwenyewe anaingilia kati ile tatizo. Kwa hiyo leo tunakuja kupiga simu kwa Bwana. Haleluya. Niliwahi kuona mtapeli mmoja mchungaji eti anampigia simu Mungu kwenye ibada. Halo, Sir God. Kuna watu matapeli bwana. Alafu naambiwa toa sadaka kwa sababu nataka kuongea na Mungu hapa. Watu wanakimbia kuleta sadaka. Watu wanakufuru. Watu wanakufuru Na watu mnaowakimbilia kama wale, akikudanganya unamkubali kabisa, unatoa hela. Hey, sasa ngoja nipige simu kwa Mungu hapa, msikilize. Hiyo sauti gani utakayoisikia kwa Mungu wewe? Hivi sauti ya Mungu unaweza ukaisikia wewe? Wewe kama masikio hayajapasuka na hiyo simu haijapasuka. Mungu adhihakiwe. Kwa hiyo tukimaanisha tumuombe Mungu kwa ajili ya nchi hii. Hii nchi inahitaji usalama, nchi hii inahitaji kuwa na watu, kuwa na amani, sawa sawa. Kwa hiyo amani tulionayo ni kwa sababu ya Mungu peke yake. Na lazima tuwe na amani na kwa Mungu pia. Tuwe amani na Mungu pia, ili Mungu huyo tukiwa na amani naye atatupa mema, kwa sababu tunampenda na pia tunamuitikia, tunamwamini na pia tunamsikia. Amina. Haleluya. Kwa hiyo siende kwa watu waongo wanakuambia sasa hivi nataka kuongea na Mungu, ngoja nipige simu, sijui hizo namba alizipata wapi. Niliwahi kufundisha hapa, niliona South Africa eti waumini maombi ni kuwajambia, na yeye alikuwa ameshiba kweli. Kila muumini anapokuja mbele anamkalia juu ya kichwa anajamba, kaza alikuwa amekula maharage kwa kweli. Hayo mashuzi anayatoa wapi? Na watu wajinga jamani. Na ndivyo watu wanavyoanza kupotea hivyo. Yaani eti mtu anajamba, wewe kila Mkristo anakuja mbele anakaa juu ya kichwa chake anajamba eti amina, na anapiga na ishara ya msalaba eti nimejibiwa. Hey, jamani. Jamani, hivi Waafrika tunaenda wapi? Unajua wazungu wanatushangaa sana. Mavitu tunayofanyiwa huko Afrika, yani hata Mungu sijui anacheka kweli akiwa kwenye kiti chake cha enzi, anashangaa Waafrika sijui akili ziliendaga matakoni. Hamjaona eti teke la nabii unapigwa teke kichwani kwa kiatu. Amina, nimepokea. Mimi wa ushuzi ndiye alinichosha kabisa. Waafrika jamani, tuombe Waafrika hao akili zao ziko kama za miguu. Mungu anasema, nami nikatafuta miongoni mwao sikupata mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Sisi ndio mawakili wa Mungu ambao tunaweza kusimama hapa tukaliombea taifa la Tanzania. Wewe usije ukafikiri nyumba hii imejengwa tu. Haijajengwa kwa sababu ya kuja kujifurahisha. Tuna kazi ya kufanya. Kama Mungu ametupa pesa tukalijenga hivi mpaka likafika hivi, maana yake anatarajia kuona watu waliomo humu wana akili, wanajua wanachokifanya, wanamaanisha kwa ajili ya kumuita ili wasimame kwa ajili ya ndugu zao walioko kwenye nchi. Leo dunia inafurahia kuona vijana wengi wanapotea. Haina hasara kuona watu wengi wanapotea kwa sababu ya mambo ya kiimani, hata wakifa, kwa sababu dunia ndiyo kazi yake. Kazi ya mwizi ni kuua, kuchinja, Kuharibu na kuangamiza. Na sisi tulipewa kazi ya kuharibu huo ufalme wa giza unaoangamiza ndugu zetu. Amen. Kwa sisi, kwa sababu tuna akili, ndio maana tunasimama mahali palipobomoka na kumwambia shetani, achia watu wetu. Waachie watu, achia kazi, achia ndoa, achia watoto, achia mali, achia ng'ombe, achia mashamba, achia hata bandari, achia hata maziwa, achia hata mito na samaki tule. Wasile wazungu tule misamaki, minofu, tule mapanki wala ngozi za ng'ombe unailoweka kwenye maji ndio unakuja kuila baada ya mwezi miwili.